Aje, hii ni Urban Fresh with Sechelela Mazanda.
Kwenye Urban Fresh leo tuna list ya wasanii ambao wao katika hali yoyote ile uchumi wao hauteteleki. We all know kwamba nchi nyingi duniani zimeathirika kiuchumi kutokana na strike ya ugonjwa wa COVID-19, and imekuwa ni gonjwa lililoleta gumzo kubwa sana duniani cause watu wengi wakawa kwenye lockdown, wasanii wengi wakakosa kufanya shows na mambo mengi yakawa yamekwama ambayo yalifanya watu wakakosa kuingiza pesa. But kwa big name rappers nchini Marekani, speaking of rappers like Post Malone, Drake, Lil Baby, Eminem, Lil Uzi Vert, Young Boy Never Broke Again, DaBaby, Future, Rod Rick, Rod Wave, Kanye West na Travis Scott. Hawa ni rappers ambao wamekuwa wakiingiza pesa consistently na mtonyo kwao upo imara kutokana na streaming za ngoma zao. Ripoti ya Billboard walioitoa tarehe 19 Julai, Post Malone ambaye ametengeneza pesa kiasi cha 23.2 million kutoka kwenye streaming na ziara alizofanya kabla ya kukatisha kila kitu cause ya COVID-19. And yes, tuna Drake pia lazima atishe kwenye list akiwa ametengeneza $14.2 million kutoka kwenye mapato yake ya streaming, publishing na sales. And yeah, huwezi kumsahau kabisa msanii Young Boy Never Broke Again alimanage kupokea $11.9 million thanks to streaming, ziara na mauzo ya muziki. Na pia usimsahau Lil Baby alishikilia kwenye top 10 na 11.7 million. Billboard 200 yake ya kwanza album ya My Turn ilirank 9.1 million in streams na pia 2.2 million kwenye kuchapisha tu. Tour aliyofanya kabla ya COVID-19 alipata jumla ya $253,000 na $152,000 kwenye mauzo. Marapa wengine waliotisha kwenye listi hiyo walikuwemo kina Eminem akiwa na 9.7 million, DaBaby akiwa na 9.1 million, Future akiwa na 8.2 million, Rod Rick 7.4 million, Rod Wave 7.37 million, and Kanye West pia alitinga pale na 6.3 million, and lastly but not least Travis Scott akiwa na 5.82 million. Talking about Kanye West, last night alifanya listening party na kuna baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye list ya wanaotengeneza mkwanja mrefu sana wana collab kwenye album hiyo itwayo Donda, na mpaka sasa album hiyo bado haijatoka, lakini mashabiki wana furaha baada ya kusikia Jay-Z himself amerecord verse ambayo itakuwepo kwenye album hiyo. And that's a wrap. Hii ni Urban Fresh with me, your girl Sechelela Mazanda. Don't forget to subscribe on our YouTube channel Furaha TV na pia all our social medias account at Furaha TV 1. Check out later. Drop it.